Jina anaitwa Steven Lusinde, ni makamu mwenyekiti wa Machinga Tanzania, lakini ni mwenyekiti wa Machinga katika eneo hili la Kariakoo. Moja tulichojifunza Rwanda ni uzalendo. Kila mwana Rwanda maana yake anahakikisha kuisapoti na kuipenda nchi yake. Kwa hiyo na sisi tumeanza kama wamachinga kwa vitendo hapa Kariakoo. Sisi Mheshimiwa mkuu wa mkoa yeye amehamasisha wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kufanya usafi kila mwisho wa mwezi. Sisi wamachinga wa Kariakoo tumesema tutafanya usafi kila Jumamosi. Kila Jumamosi sisi tutafanya usafi katika maeneo yetu ya Kariakoo, kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa masafi kama viongozi wetu wanavyohitaji, kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa. Kwa hiyo leo tumeanzia katika mtaa katika kata ya Kariakoo, mtaa wa Kariakoo Kaskazini tumeanza kufanya huu usafi. Wiki ijayo tutapanga ratiba, tutakuwa katikati hapo mtaa wa Kariakoo Magharibi wiki inayokuja, ila wiki ya mwisho wa mwezi tunafanya wote kwa pamoja usafi wa Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Kwa hiyo hilo ndio lilotuhamasisha kuhakikisha kwamba tunamsapoti Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunamsapoti Mheshimiwa Rais, lakini usafi ni wa kila mmoja. Kwa hiyo tumejifunza na tunamuonesha Mheshimiwa mkuu wa mkoa kwa vitendo kile tulichojifunza nchini Rwanda. Kwa hiyo tumeanza na usafi, tutaanza kupanda maua kwenye maeneo yanayotakiwa, tutaanza kupanda miti sisi wenyewe kwenye maeneo ambayo tutaomba halmashauri watatuonesha kwamba wapi tupande maua na wapi tupande miti.
Kwa jina anaitwa Thabiti Maloka Thabiti, ni naibu katibu mkuu wa machinga hapa Kariakoo, kwa kifupi ni Kawaso. Jambo lililosukuma kufanya usafi, moja ni kumsapoti mkuu wetu wa mkoa ambao yeye tupo naye bega kwa bega kila siku, na pili, viongozi wetu wakuu walienda Rwanda, wameenda kujifunza kule mambo ya usafi na mambo ya biashara. Kwa walipokuja wamekuja na sisi kutufundisha nini wenzetu wamefanya na wamefanikiwa kwa kiasi gani. Kwa hiyo leo sisi tunafanya haya mambo kwa vitendo. Tumetoka darasani, leo tupo barabarani, na kila Jumamosi tutakuwa tunafanya hizi shughuli. Tutakuwa tunafanya usafi, yani machinga sasa hivi na usafi kama samaki na maji, kwamba machinga usafi ni kawaida kabisa. Kwa hiyo hii ni shughuli tumeanzisha na tutaiacha mwanzo mwisho, kila siku ya Jumamosi tutafanya hizi kazi. Na kingine tu, mimi kwa kawaida huwa napenda kutoa wito wa mabenki. Benki zije kuwakopesha wamachinga. Wamachinga sasa hivi wanakopesheka, waache kuwapa zile laki mbili mbili. Sasa hivi wakopeshe machinga mmoja milioni hadi milioni 10 huko kwa kizimba, ndio zamana yake, kwa sababu wamachinga wengi hawa hawana nyumba. Kwa hiyo ukiwapa masharti ya kujenga nyumba, wawe na nyumba, hizo hela watazikosa. Kwa hiyo waje wawakopeshe wa ndugu zangu, tunahitaji hela zao, tena ziwe kwa masharti nafuu kabisa.
Kwa jina anaitwa Emmanuel Mgata. Nafikiri kama serikali tunatekeleza maagizo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwamba wamachinga wanastahili kupewa nafasi yao kama ambavyo wameweza kupata nafasi kwenda Rwanda, wamejifunza, wamerudi kutekeleza kwa vitendo. Hii ni mwanzo, na pengine wapewe nafasi nyingine zaidi, wanaweza kufanya vizuri zaidi. Lakini kwamba wamachinga wanaweza kuishi na kufanya biashara bila uchafu. Na pia nafikiri tukubaliane kutumia sheria ndogo ndogo za halmashauri ya jiji kwamba yote atakayebainika eneo lake ni chafu atachukuliwa sheria zinazostahili. Nashukuru sana, asante sana.
Atanas Choga, katibu wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Pia naanza kwa kushukuru Kariakoo. Kariakoo wamehamasika kufanya usafi, ni jambo zuri sana. Na sisi kama mkoa tumeona tushirikiane nao, tuanze Kariakoo, tuendelee na mitaa mingine ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tumpongeze Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Amefanya kitu kikubwa sana kutupeleka Rwanda, tumejifunza. Sasa hivi tumekuwa mabalozi wa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunafanya majukumu haya kuhakikisha serikali inatamani kuona Kariakoo au Dar es Salaam inakuwa salama na safi, afu inakuwa na watu ambao wanajitambua, wanafanya majukumu yao vizuri. Kwa hiyo sisi kama wawakilishi Tuko bega kwa bega kuhakikisha tunafanya haya majukumu yanaenda vizuri na serikali inatufurahia sisi uwepo wetu. Pia mama yetu, mama anahitaji watu wanaokuwa pamoja. Ametoa angalizo viongozi wote wa serikali, kama ulivyoona hapa kuna afisa watendaji, tuhakikishe tunashirikiana nao kila jukumu linalofanyika kwenye masuala ya usafi, masuala mbalimbali. Amesema tutunge sheria ndogo ndogo. Kwa ushirikishwaji wetu sisi kwenye kuziandaa zile sheria itatusaidia sana kwenye kusimamia na kuhakikisha tunawapa adhabu zinazostahili kwenye haya majukumu yao ambao wanakuwa wamekosea. Asante sana. Pia tunampongeza mama, aendelee kutushikilia, sisi ni watoto wake. Asante.
Asante sana. Mimi kwa jina naitwa Nasoro Likunja, ni mjasiriamali ambaye nafanyia biashara zangu katika maeneo ya mtaa Kariakoo. Mimi kwanza niipongeze serikali hususan na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuwatoa viongozi wetu wa machinga kuwapeleka Rwanda ili wakajifunze. Na katika zoezi hili sisi tunawapongeza viongozi wetu walipolileta hili mitaani kwetu kutuhamasisha tufanye usafi. Na kwa kuwa wamachinga ni waelewa, tutakuwa pamoja nao kuhakikisha Kariakoo inabaki kuwa safi na salama ili tuweze kuenda sambamba na serikali. Asanteni sana.